Okay, leo tumepokea ugeni kutoka kwenye jimbo la Guangzhou. Guangzhou ni jimbo lililoko China ambalo ni jimbo ambalo ni maarufu kwa uzalishaji wa kilimo. Hawa wenzetu wanalima vitunguu, wanalima mboga mboga, wanalima matunda na kilimo kingine vingi. Kwa hiyo kwenye kuongea hapa tumeongea namna ambavyo tutashirikiana kibiashara kati ya Tanzania na China, na kikubwa ni kwamba tumejaribu kuangalia kwamba kuna yale mazao ambayo yanazalishwa hapa na ambayo yanazalishwa kule. Wanataka kuangalia kama kipindi kule msimu ukiwa haupo, basi waweze kuangalia kama wanaweza kununua mazao kama vitunguu, kama kahawa, kama chai kutoka Tanzania. Na pia ikitokea kwamba huku tuna mahitaji tutaangalia pia cha kufanya. Lakini tumewaambia kwamba kupitia Tanzania wanaweza kuuza, kufungua mashamba makubwa na kununua pia mazao ya wakulima wetu na kuya process na kuyauza nje ya nchi kutokea Tanzania. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa Tanzania wachukue fursa hii, wakutane na chemba zao za mikoa na wilaya, waulizie juu ya huu ujio ili tuweze kuwapa anwani na tuweze kuwakutanisha nao watu ambao wanataka kufanya biashara na Guangzhou province ya China ili tuweze kufanya biashara zaidi.
The main purpose of our Gansu delegates come here is to establish a very good relationship with the Chamber of Commerce, with the president. And the second purpose is we want to communicate with your people to do the business in the future. Gansu is a agriculture province. We have a lot of agricultural products. Also, we are informed that your country is also very famous for agricultural products. So maybe if the price, the quantity is okay, they can import or export from Tanzania or from China.